Power.
Na hii ni Vijana Power TV, mambo yanaendelea vizuri.
Si.
Nasi hii hapa itasaidia wanawake wengi. Na nimemfuata, nilikuwa kimya sana, nilikuwa nakusikiliza kiumakini zaidi.
Yes.
Nimekuja kugundua hii tunataka tuponye wanawake na ndoa ambazo za kwetu ambazo tunaanza kuingia kwenye ndoa. Na changamoto kama ambayo amezitoa ni kwamba pesa, wanawake kuongea, namna kuongea na mume wako. Na kitu kikubwa nimekufuata vizuri kaka. Nimekuja kuona kwamba unataka kumaanisha kwamba mwanamke anapoolewa, ameolewa na mwanaume. Ijapokuwa hata umefanya kazi kubwa nini, kumbuka alichokisema mwanzo kwamba unaolewa kwa niaba ya kwenda kukamilisha ndoto za mwanaume.
Kumsapoti mume wako.
Kwa hiyo wewe hata unafanya kazi, chukua zile pesa wewe mpe, jifanye kama vile
Mpe.
Understand.
you don't care.
Hujui. Ya, na.
Na mwanaume atakuheshimu zaidi. Yaani wewe usiongelee chochote kuhusiana na hela, wewe mpe afu muulize baba, katika hizi pesa tutafanyaje leo?
Si.
Kwa sababu una mpango wa kulinda ndoa yako, maisha yako, ndio lengo kubwa.
Si.
Na ukifanya hivyo, nahisi ndoa yako itakaa kamili.
Yes.
Nahisi ndio ulikuwa unachotaka kumaanisha.
Na kitu cha mwisho kwenye hiyo mada, je, mwanamke astahili kujinunulia pia kwa ile pesa ambayo yeye anapokea?
Hapo kabisa. Anaweza akajinunulia, lakini akipewa, akichukua hii hapa na dola 50 au shilingi 10,000 au 20,000, kajinunulie kitu fulani, mimi sina muda, sina hiyo time.
Kujinunulia mwenyewe.
Lakini huruhusiwi kuingiza kitu ndani kinyume cha uangalizi au kinyume cha
Ndio hivyo unavyoishi na mke wako?
sisi, na najua happiness utamwambia siku nyingine.
Okay.
Okay, na lengo kubwa letu nahisi katika Vijana Power TV, lengo ni tunataka ndoa idumu na ndoa ipate kuishi. Nahisi umegusia ile interview iliyopita kwamba wanawake unamsaidia mama yako.
Sure.
Kama una mpango wa kusaidia familia yako, kwa mtazamo wangu sasa, na mimi natoka kwa mtazamo wangu kwamba kabla hujaolewa fanya sasa hivi mipango yote ya kusaidia familia yako, mama yako, kaka zako, ndugu zako, fanya kabla hujaolewa.
Kwa mtazamo wako.
Si, yeah.
Ukiolewa wewe ni mtu wa mtu mwingine.
Forget.
Ndio maana unapoolewa, ndio maana unapoolewa baba yako au mama yako, baba yako unajua baba yako anakushika mkono, anaenda anakupa baba mwingine, amekuacha.
Okay. Mtu wa mtu.
Na ndio maana anaambia ule kijana, unaona mtoto wangu jinsi alivyo, endelea kumtengeneza jinsi kama yani baba yako amekuuza, amekupa baba mwingine.
Unaenda kuachwa, yani kama ulisku hiyo ni unaachwa.
Unaona? Na ndio maana baba, ndio maana mwanaume anabaki kuitwa baba tu. Kikawaida mwanamke, mke wa mtu anatakiwa aite mume wake baba.
See.
Vizuri
You
Ni baba.
sana.
understand? Yes.
Unaona?
Ni baba.
Hata kwenye Bible mnaosoma Biblia unasikia yule Sara alikuwa anaita Abrahamu bwana, yani baba.
Baba. Bwana.
That's normal. Yes.
Kwa hiyo akili zako zote zitoe, chochote unachotaka kusaidia familia yako, dada yangu, do right now.
Okay, na hapa tuna kwenye hizi ndoa za sasa hivi ni kwamba wanawake wengi wanaonekana kwamba sio watiifu kwenye ndoa. Lakini tukiangalia kwenye kitabu au kwenye Biblia inasema kwamba wanawake, ni ujumbe kabisa, wanawake tiini waume zenu na wanaume pendeni nini?
Okay then.
Wapende wake zao. Hicho ni kitabu cha Waefeso, wanayesoma Biblia wanaifahamu. Sasa kitu gani nataka kujua hapa ni kwamba sasa hivi wanawake wengine wanajifanya ni wanapenda sana kuzidi waume zao na ambao wao wametumwa kutii. Ina maana you can fall in love anytime, right? Unaweza ku fall in love anytime, lakini utii. So wengi sana wanakuwa hawatii, lakini wanapenda kuzidi tena wale wanaume. Ndio nakuwa I don't understand nini ambacho kinaingilia hapo zaidi kwamba mwanamke atii tena, lakini anaonyesha kwamba anapenda sana kuliko kutii.
Kwanza kuona mpaka mwanamke anafikia hatua kwenda kugombanisha mwanamke mwenzie kwenye street.
Mpaka wanajiua sasa hivi, wanajiua right now.
You understand? Kufikia eti mwanamke ameenda kugombanisha mwanamke mwenzie kwenye street, wanatupiana mangumi. Kwanza kazi ya kugombana nani mangumi sio kazi ya wanawake.
Sio kazi ya wanawake kupigana mangumi ya.
You understand? They are very crazy. Mwanamke mtu ambaye akili zake zinarukaruka all the time. You understand? Sasa wanawake kupenda sio kazi yenu. You guys have to be serious. Tuachiane mipaka ya maisha.
Mipaka.
You understand?
Mimi nakupata vizuri.
See.
Yaani mimi tuko vizuri.
Kwa hiyo kupenda sio kazi yenu. Na mwaga mpendi na joke na kupenda.
How come you say wana joke?
Lakini yes, kupenda mnapendaga half.
Lakini kupenda ni kwetu sisi. Na kwa sababu sisi tunapendaga sana, ndio maana hata vitabu vyote vya falsafa vimeongelea eti ukiwa unapenda mwanamke usimshow love too much, sababu ukimwonyesha upendo wa dhati sana atalewa.
Hiyo ni kweli.
Na ile kulewa yake ndio kufanya yeye anaanza ukiambia eti nikute kidogo ile kanzu yangu imefuliwa, hasa kwa sisi watu ambao tuna mix madini mengi mengi, nikute imefuliwa madini mengi mengi, nikute imefuliwa, alafu ukirudi haijafuliwa, ameanza kulewa upendo wako.
No, no. Mna mix nini?
Sababu gani? Akikwambia eti njoo na tona nini, njoo na nguo yangu kidogo, hii nguo yangu ni chafu, niletee ile nyingine nivae kwenye harusi fulani, unanunua, una order nyingine online, anakuwa analewa upendo wako kwake. Wanawake waga hawatupendi. Ingekuwa wanatupenda wasingemuuza Samsoni, wakamuuza kwa Delila. Unajua kama wanawake kuhusu jambo upendo, Mungu hawakuwapa wao, alitupa sisi.
Hawanaga. Fact.
Mungu aliwapa wao, wao wanyenyekevu. Mwanamke chuchumaa, ongea sauti nzuri,
Kwa mwanamke ambaye sio mnyenyekevu sio mwanamke.
si trash.
Sio mwana kabisa. Trash?
Si.
Okay.
Yaani wanawake wanaombwa wawe wanyenyekevu. Shuka chini, ongea sauti nyororo kama sauti ya kwako.
Kuna wanawake wabishi wabishi.
Na ndio wengi wako sasa, ndio maana ndoa zinaharibika sana. Hii ni issue ya ndoa, sio wewe ndugu yangu. Nafikiri wanacheka sababu na kuchekesha, lakini niko serious. You understand? Before natoka kwao nilikuwa niko very serious. Ndio maana naongea serious issues. Inabidi ukuwe very serious na ndoa yako. Ukija kwenye ndoa, chukua sauti yako ishushe chini.
Okay.
Ndani pawe sauti ya kiume na ya kike. Pasiwe sauti mbili zinagongana all the time.
Okay.
Ndio maana mnatingiza jela all the time, hasa kwa hii nani hii Marekani. You understand?
Wanawake wanawaingiza wanaume jela.
See, mimi sikuamshi wewe maswali sababu uzidi kuniuliza uliza, lakini nakukumbusha.
Well,
Inabidi mkuwe mko very serious hasa kwa wanawake. Mjue kama kazi yenu ni nini. Kazi yenu ni kutii na ku calm down.
okay.
Ongea kwa sauti nzuri. Tii mume wako. Apende hichi mpe. Geuka hivi, jibinue. So ukuwe huko kama vile mwanaume mwenzake. Yeye anavaa suruali na wewe suruali kila mtu.
Anajisahau.
You guys have to be very serious.
Anajisahau. Yes, na jambo lingine ni kwamba umeishi ndani ya ndoa, wewe si mkubwa sana kivile, lakini unaonekana katika watu ambao wako sawa vizuri sana kwenye ndoa yao.
You understand?
Wewe pia unahesabika kwamba una mke wako, hamjawahi kuachana, hamjawahi kutatizana tatizana. Maybe mengine hatuwezi kujua ni ya ndani, right? Kwa sababu sisi ni wanadamu, right? Yes. So unaweza ukatuambia nini hasa siri ya ndoa yako ambayo inafanya mpaka sasa hivi inakuwa very very strong? Ni nini hasa? Ili watazamaji wetu pia wapate kitu cha kujifunza ambao wana ndoa changa pia. Kuna watu wana ndoa za miezi miwili, miaka miwili, mmoja. Wajifunze kitu kutoka kwa manager.
Kwanza kwa wanaume inabidi tuwe marafiki wa watu wazima.
Okay.
Ni jambo la kwanza. Yaani mwanaume ambaye umeoa, acha kabisa urafiki na vijana wenzio.
Okay.
Rudi kwa watu ambao wameoa miaka hata miwili before wewe. Ili kidogo wakuwe na kuongeza kidogo experience ambayo huna.
Oh, nakushauri.
Si ni jambo muhimu sana kwa watu ambao wanawake leo.
Okay.
Kama umeoa na uko na rafiki afu ni wengi ambao ni wa age yako, punguza wao mmoja baada ya mwingine. Rudi kwa watu ambao wameoa kama mwaka mmoja kabla yako hujaoa. Lakini
Faida yake ni nini hiyo?
ni kuongeza busara ambazo zitakufanya wewe
Okay, kukaa karibu na watu ambao
ambao wameoa before kidogo.
wana experience yani ya ndoa.
Yes, yes, you understand.
Okay.
Mweke kichwani wanaume ambao wameoa sasa hivi.
Na kwa wanawake ambao wameolewa,
Ambao wameolewa sasa hivi inabidi wasahau kuhusu marafiki zao wa kike.
marafiki zao.
Ndio maana mimi mke wangu ana rafiki yote yule zaidi ya dada zangu, watoto wa Asokolo Mbabe wa Lexington. Yeye akituma voice wazee wengine wanachanganyikiwa. You understand? Kwa hiyo inabidi wanawake ambao wameolewa sasa hivi mko serious na maisha ya ndoa, msahau kuhusu wasichana wengine.
Ni hilo tu ambalo linafanya ndoa yako kuwa strong?
Ndoa nyingi ambacho nafanya na ndoa yangu ikuwe strong ni nini? Mke wangu ni mvumilivu.
Mke wako ni mvumilivu.
Na inabidi wanawake wakuwe wavumilivu. Sababu mke wangu alikuta mimi sijatulia na sijatuliaga hadi leo. You understand?
Mke wake ni mvumilivu.
Kwa hiyo We mwanamke ukiolewa, hasa ukiolewa na chuma chakavu, wewe ulikuja huko mpole umezimika, make sure you calm down.
Chuma cha kutupa mabomu.
You understand? Ukuwe down, ukuwe mvumilivu, ndo siri ya ndoa.
Na ndo sifa kubwa ya mwanamke.
Ya mwanamke ndio, mke wako ni mvumilivu ndio, lakini kitu
Si
Kuinua uvumilivu.
chingine kinatokea hapa ni kwamba okay, mtu atakuvumiliaje na akupendi? Ina maana unamuonesha ile penzi, ndio maana anavumilia kwamba this is my husband.
mwanamke ambaye anajiamini na katumwa na wazazi wake, eti nenda utunze familia ya mmeo, nenda uishi na mmeo vizuri, kafundwa vizuri. Fateni filamu sasa hivi ya Madebe, sikupromote kwanza, hujanilipa hela na sitaongelea tena kuhusu Madebe. Wanawake ambao wamefundwa vizuri na wazazi wao au familia, wazee wa kike wanamweka chini, wanamwambia all the time, nenda uzidishe mapenzi kwa mumeo first, and the second things, go and be respectful to your husband, that's all. And after that watamwambia eti nenda ukuwe mvumilivu. Maanake nini Kiingereza ambao mlisoma mvumilivu?
Uvumilivu ni kuwa patient. Kuwa patient.
You understand? Mimi sikusoma too much, you have to be patient.
Yeah. Asante sana. Nahisi hii interview itasaidia madada zetu na vijana wengi, na kikubwa sana tukashauri wa dada zetu kweli, wanaoingia kwenye ndoa. Mimi nimekufeel. Nafikiri wanawake wengi au vijana wengi tunapoingia kwenye mapenzi ama mnapokuwa girlfriend na boyfriend, hakikisheni mnaongea vitu ambavyo viko serious na vya maisha yenu ya kesho, kwa sababu mnapoanza kuishi pamoja sio michezo tena, wala sio mitani. Kama kuna marafiki zako unapoolewa, block ama chukua ile line, vunja, mwambie mume wako ununue simu mpya, line mpya, anza maisha yako wewe na mume wako, kwa sababu tunaingiza vurugu kwenye masikio yetu, kwenye kichwa chetu, tunachukua taarifa nyingi ambazo hazituhusu, na hisi hiyo inasaidia sana ndoa za watu kuvunjika na kuharibika zaidi. Anazaa, unajua si vijana tuko vizuri kwa hiyo swala. Kwa hiyo unaweza ukashaurije kwa vijana, ama wewe katika vijana unaweza ukashaurije kwa mpango wa kuzaa, wafanyeje?
Kwanza una watoto wangapi right now?
Una watoto wangapi kabla ya kujibu hiyo swali?
Una watoto wangapi before you answer the question?
Lakini hiyo swali nilikuwa sipendi kuijibu very well, but
No, tujibu tu.
Jibu tu kikawaida.
Jibu tu manager.
if you guys try to force me, I will answer back. Nilikuwa sipangi. Unajua mimi na watoto wawili mwanangu.
Watoto wawili.
Yeah, watoto wawili.
Congratulations.
Alafu tena Mungu akibariki very soon nitampokea mwingine watatu.
Congratulations.
Kama Mungu akibariki, lakini
Hongera sana, hongera sana.
Big congratulations.
yeah, siwaahidi, lakini Mungu akibariki inshallah.
Ya, Mungu atasaidia, tuna imani.
You understand? Kwa hiyo kuzaa sasa hivi ni mpango wa mume na mke, lakini pia inabidi mwanaume aangalie kwao walizaliwa watu wangapi.
Okay.
Inabidi mwanaume umake sure kwenu mzaliwa watu wangapi.
Kwa wakizaliwa wawili?
So mkizaliwa na ni wanane, manake at least ubaki kwa sita,
Okay, na wakizaliwa wawili?
ili usimwangushe baba yako mzazi, wewe kama mwanaume. Kwa hiyo mkizaliwa na ni wawili, manake wewe mfunge tu vizazi, sababu wewe ndo wa kwanza na wa pili.
Okay. No.
You understand?
Ama mama mzaliwa wawili ili anatakiwa aongeze ili wawe wengi.
Si sasa mimi sio mnacheka cheka.
Unajua umesema kwamba afunge
Wakizaliwa wawili.
Unaona
kizazi, wamezaliwa wawili, sasa afunge kizazi. Kwa nini?
Ah.
yaani ikiwa mwanaume mzaliwa wawili kwenu na wewe ndo wa kwanza, maana wewe haufai hata kwenye familia.
Kwenu. Eh. Yaani azae mtoto mmoja.
Hata akitaka afunge tu kizazi. Lakini pia mwanaume inatakiwa azae. Na kwa upande mwingine, kufuatana na mashauri ya wazee, mkizaliwa wawili kwenye familia yenu, wewe kama mwanaume inabidi uzae too much because umsaidie mzee wako pale ambapo alipoishia, uanzie tena hapo hapo. Sababu gani? Kwenye familia ni watoto, na hasa kama ukizaa watoto baadhi yao wengi ni wanaume. Hicho nawashauri wewe kijana mwenzangu, usijaribu siku nyingine ukizaa mtoto wa kiume na mke wako na mmezaliwa wachache kwenye familia yako, kumpa mtoto wako wa kiume jina la ukoo wa kwao na mke wako. That's very, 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 very dangerous.
Dangerous.
You understand? You have to be very, very, yani ukuwe be careful kwa hicho kitu.
Be careful.
Ukizaa na mke wako na kwa upande wenu mzaliwa watoto wadogo, upande wenu wewe mwanaume, watoto wa kiume wako wote make sure umewapanga majina ya ukoo wenu, majina ya babu yako, babako mdogo, babako mwenyewe, wadogo zako, hasa kama mfariki wote, panga hata Wadogo zako, kama mimi nitapanga mdogo wangu Ibra Profa, mtu mkubwa, Marco, cameraman, everything, you understand?
Okay. Marco.
Wako kina Omari, everything. So inabidi wapange hata wadogo zako, ni very important. You understand?
Sasa na swali hapo, unaona
Na wakija nani wanawake, wakija nani watoto wa kike na ushazaa wengi, mpe hata mke wako apange hata mama yake. Is not a very big issue. Yeah, it's not. Yeah.
sasa mimi na swali hapo. Unafikiri jambo la kuzaa ni kitu ambacho watu wanapokuwa wachumba ni la kuongelea kwamba mimi na mpango tukiwa kwenye ndoa nitazaa watoto wanne, watano, wa sita?
Watoto wanne.
Ni kitu cha kuongea kabla hujaoa mke wako, ni jambo nzuri.
Sio.
Sio, why?
Huwezi kumwaidia mke wako kuhusu kuzaa, hapana, sababu kuzaa ni mpango wa Mungu. You understand? Hicho kitu weka kichwani mwako, na wewe ambaye unaangalia sasa hivi, weka akili mwako kuwa kumwahidi mke wako tutazaa watoto kadhaa so fresh. Sababu gani? Siku moja akimaliza kuwazaa wale ambao mlaidiana, akienda kuitia nini kijiti au mashindano, utomlaumu. Kwa hiyo kuzaa ni mpango wa Mungu. Bomoeni watoto ambao Mungu amepanga. Wewe weka kidogo miti very well. Mungu akibariki mtoto mpokee. Hata wakiwa 10 usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo aendelee kutuma mawe
Na mwanamke akipewa kizazi kizuri cha kupokea mimba vizuri sana kwa uharaka, huyu ni mwanamke mzuri sana kwa dunia sasa hivi. Sababu baadhi yao wanne watakuwa vichaa, watatu watakuwa malaya, wawili mapasta, wawili wasomi. Wale wasomi watakusaidia sana. Kwa hiyo ukiishia kwa wale watatu, haujafikia kwa wale wasomi, brother, you done.
wote vichaa. You done. Kwa hiyo unakuwa
You understand?
Kwa wanastahili kuzaa watoto wangapi?
umekuwa dili dirisha.
Too much. Mwanamke akifunguka fresh apasua hata 20, hakuna shida. You understand?
Okay. Na ndo vizuri wanawake wajue nafasi yao wanaenda kufanya katika ndoa.
Inabidi wanajua kuwa wanaenda kuzaa very well.
Unaenda kuzaa pale, unaenda kujifungua watoto wanaume.
You understand? Usitired. Sasa huku Marekani mwanamke ukija kuolewa usitoke fast. Inabidi uzae vizuri sana. Tena mwanamke kama umzalishi fresh anakuwa kichaa too much. Unamwacha ametulia, lakini ukirudi unakuta shawa suruali anataka aondoke, makeup ishavaliwa. Hiyo makeup unaenda kuweka. Where you going with makeup? Mimi nimetoka kidogo na nakuta shavaa makeup. Unaenda wapi?
Au kwa sababu hana mtoto.
Sababu ile time ya kutekea watoto hana watoto wengi.
Hana, kwa sababu hana watoto.
Kwa hiyo mpasulie watoto, you understand? Zaa naye very good, bomoa naye fresh.
Unabomoa.
Oh, well, well.
Ila watekea vizuri sana.
Well.
Huyo anakunya, mwingine anakojoa, mwingine anamwaga sukari, mwingine, you understand?
Safi sana.
Hiyo ni fresh.
Sasa hiyo ni namna ya kumchanganya. But by the way, this is Vijana Power TV.
Hapo ndo wao wanacheka sana. You have to be serious.
This is Vijana Power TV na tupo na manager hapa na tunakaribia kufika ukingoni mpendwa. Naamini utatufuatilia mwanzo mwisho, tunakupenda sana. Manager tunampa nafasi ya mwisho ya kuongelea kitu chochote kile ambacho anajisikia kusema ili watazamaji wamsikie.
Na kabla hajamaliza, acha kwanza ni kabla hajamaliza, unashaurije vijana waanze kuingia kwenye ndoa kama umri gani?
Karibu. Wa miaka mingapi? That's good question.
Kabla hujajiachia hapo
Kabla hujaenda kusema vile ambavyo nataka.
Umri wa kijana kuingia kwenye ndoa ya miaka 22 ni vizuri sana.
ili aone wajukuu.
It's your time.
Yeah, ili mahali za mwanao wa kwanza wa kike au wa pili
It's your time.
Usile.
uzile very well. Yeah, kwa hiyo kijana usiwahi too much.
Usizile mzee, yani usizile mzee.
Mimi nilioa na 19.
Yeah.
Wow.
Nilioa na 19 na kwa hali ya Afrika kule nilikuwa sijawahi hata kuvaa suruali na
Ndio maana
Ulikuwa unavaa zako makaptula.
makaptula all the time, mavumbi kibao. Kwa hiyo vijana sasa hivi muoe sana, hata 22 is very important.
22, 21, 22, 23.
Yeah. See, yeah, it's very important.
Wow.
Alafu usioe kama unaishi kwenu.
gonna work for that.
Usioe kama unaishi kwenu.
Usitusumbulie dada zetu ambao wanajiandaa fresh. You understand?
That's good advice.
Vipi bwana, acha kwani watetee wale wanaume wanaoishi kwao. Vipi akimwambia yule mwanamke bwana, nikikuoa mimi ninatoka bado na save hizi pesa kipindi sija kutoka kwa nachunga hizi pesa ili baada ya miezi miwili nataka kuchukua mimi nahama.
Ushauri mzuri sana. Sijatoka kwetu.
Ni sawa?
Kwanza kijana ambaye anaongea hayo yote ni mtu ambaye hajielewi.
Ni mwongo.
Sababu gani?
Anajielewa
Kijana ambaye anaishi kwao huwaga wanamuongoza na mzazi wake, hajui kujiongoza.
Anapinga eh. Okay.
Lakini kama anaishi kwake, maana yake anafikiria bili 20 na wewe ukija utakuwa bili yake ya 21.
Yeah, he's a baby boy. Yeah.
Kwa hiyo anakuwa anajua jinsi gani hata kucontrol.
Yeah.
Kwa hiyo kama hajawahi kucontrol bili hata 5, yani bili kwa walio Afrika ni nini?
Okay.
Yani ule nani ule nini tena? Bili maana yake nini?
Ni bill.
Majukumu yake yeye.
majukumu ya kumbe ni vyema mwanamke kumuuliza mwanaume Unafanya majukumu gani?
Una majukumu gani? Majukumu gani?
Hata kama unaishi kwenu unafanya nini?
Yes.
Yeah.
You guys have to be serious.
You guys, yeah.
Ladies, gentlemen. Hasa nyie na ni ma ladies, mko serious. Ukikuwa na mume wako, mpenzi wako kwenye relationship, muulize una majukumu gani? Unafanyaga nini au una support kitu gani kwenye familia yako au kwenye maisha yako, you understand?
Kitu gani kwenye familia yako? Asante sana.
Yes.
That's very good.
Yeah.
Vijana Power.